Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Aha. Ndio. Mpe maiki hapa. Hebu iwashe hiyo maiki. Au haifanyi kazi.
Ndugu mwenyekiti, nashukuru kupata fursa hii leo kuongea katika kikao hiki kikubwa cha halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwa jina naitwa Nsojo Mneki wa Songwe. Kwa niaba ya Wanasongwe, napenda kuzungumzia swala la hii awamu ya tano imekuwa ni awamu ya viwanda, na moja ya kiwanda Chama cha Mapinduzi nacho kiko katika sehemu ya hii viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna malalamiko ya Wanasongwe kwamba wanachama wa vyama vya upinzani wanavotoka kule wanakuja kwetu, kwetu ni neema, na kama katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema binadamu wote ni sawa, ni kweli tunawapokea, lakini wananchi wamekuwa wakivunjika sana mioyo wanapopewa nafasi za uongozi katika chama chetu, tukiwaacha wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao walipigana kwa kufa na kupona 2010 mpaka 2015, wengine kudhulumiwa hata mali zao, wanavunjika moyo baada ya kuona wao wanapita bila mbadala, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi walio sehemu husika wakiwa wanasapoti kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni la Wanasongwe, sio la kwangu mimi, hasa kwa jimbo letu la Tunduma na Momba kumekuwa na shida sana, hali ya kisiasa sio nzuri. Nimeona niliweke sawa hapa kwako mwenyekiti, hali yetu ya Tunduma sio nzuri. Kwa hiyo nalifikisha hilo mwenyekiti.
Haya, nimekusikia. Nilifikiri hilo ungelizungumzia huko huko kwenye vikao vyako kwenye kamati ya siasa ya wilaya na ya mkoa, kwamba wanaokuja kule uwahitaji wewe, lakini chama hiki ni chama cha watu, kina misingi yake, kina meza watu wote. Kwa hiyo hilo kama ni swala ambalo liko kule, mkalizungumzie kwenye kamati za siasa kule na mlitafutie ufumbuzi. Tunao watu wengi tu hapa, wengine walikuwa vyama vingine. Huyu Makongoro aliwahi kuwa NCCR Mageuzi, nasema uongo? Lakini sasa hivi ni CCM damu damu. Mzee Wasira amewahi kuwa chama gani mzee Wasira? NCCR, lakini wako humu humu. Kwa hiyo saa nyingine unajua lazima tuwe na mioyo ya kuvumilia na ya kumtanguliza Mungu. Inawezekana huyu aliyekuja mnaye wasiwasi kwamba atawashinda, na ndiyo maana amekuwa akiwashinda kila mara, kwa sababu otherwise mngekuwa mnamshinda. Sasa kwa sababu anawatandika na mlikuwa mmejiandaa, na akipigiwa kura za maoni akashinda, atachaguliwa na wananchi. Unajua tatizo moja la siasa zetu, tunajiwekea vizingiti kwamba akija huyu atashinda, lakini mkiachiwa ninyi hamshindi. Nafikiri message umenipata. Kwa hiyo chama hiki kinapokea watu wote, ili mradi wanazingatia masharti ya chama. Sasa mkiingia kwenye grupu zenu hizo za kuanza kubishana, mbona amerudishwa huyu? Amerudishwa kwa misingi kwamba mlimzuia njia, akapitia dirishani, amerudi sasa apitie mlangoni, mnataka tena mumzuie. Muwe na uvumilivu. Tena mimi ningetaka huyu aliyeingia aendelee kushinda tu, awe siku moja hata mjumbe wa neki. Kwani mwanamke akikosea au mume wako siku nyingine akaja akakuomba msamaha, unakataa? Si ajabu akaja na mapenzi mazuri mazuri kuliko ya zamani. Amejifunza huko mbinu nyingi na mbinu mbadala. Sasa unakataa uhondo huo? CCM oye!
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.